Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana. Samahani tulichelewa kutuma ujumbe wa mada ya leo. Naona imetuma baadaye sana. Samahani. Karibuni sana. Naomba tusimame tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa taasisi ya ndoa, tunakushukuru kwa taasisi ya familia. Bwana wetu Yesu Kristo, ulizaliwa katika familia, ukakuwa katika familia ya Nazareti, ukakuwa kimwili, kimaarifa. Leo hii tunapoijadili mada ya wanandoa kutembea bega kwa bega katika familia, tunaona maisha ni shule, lakini ndoa ni darasa. Tunaomba umtume Roho Mtakatifu katika darasa hili aweze kuangazia wote wajue umuhimu wa kukaa pamoja, umuhimu wa familia, umuhimu wa wazazi, umuhimu wa watoto. Tunakuomba tuige familia ya Nazareti katika kufanya kazi, katika ukimya, katika kusali, katika kusaidiana. Yote ni kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni tuketi. Somo linalotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 hadi wa 24. Bwana Mungu alisema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu, mada ya leo ni bega kwa bega, bega kwa bega. Mme mzuri lazima awe kiziwi na mke mzuri lazima awe kipofu. Ni bega kwa bega. Nilikuwa naangalia, natazama kwenye kamusi ya Kiingereza Kiswahili ya Tuki, nikaangalia maneno side by side, tafsiri yake ni bega kwa bega. Side by side tafsiri yake ni bega kwa bega. Ndio nikasema bega kwa bega. Tumesikia katika somo letu wanaooana wanaacha na kuambatana, wanaacha na kuambatana, kuambatana kila mahali, lakini sio sehemu zote. Kuna familia ambapo wanaambatana kila mahali.
Kuna mwanamke na mwanaume walikaa miaka 20. Sasa ilikuwa ni birthday ya mwanaume. Mwanamke akasema, nitakupeleka popote unapotaka, popote nitakupeleka popote. So wewe pesa umepata wapi? Popote, hata Marekani, hata Ulaya. Sasa nikwambia popote. Popote unapotaka nitakupeleka, ambapo hujawahi kwenda. Sema niambie hujawahi kwenda wapi? Miaka 20. Sema sijawahi kwenda jikoni. Sasa walikuwa hawajawahi kuambatana kwenda maeneo hayo, ni kuacha na kuambatana. Matthew Henry alikuwa ni mtaalamu wa Biblia na amehakiki sana sehemu nyingi za Biblia. Sehemu hii anasema Mungu alimtoa Eva kwenye ubavu wa Adamu wa kushoto karibu na moyo ili ampende, karibu na mkono ili amlinde, lakini ubavuni ili awe upandeni mwake, ili awe upandeni mwake. Na niliambiwa kwamba watu wakiwa na magari, kiti hiki waga ni cha mwanamke, cha mke. Hata akiwapatia wanawake wengine lifti wanakiacha, wanaenda nyuma. Ndivyo niliambiwa. Na niliambiwa kwamba ukimwona mwanamke yuko kwenye gari la mtu, la mwanaume, ametazama nje ya dirisha ama anasoma gazeti, huyo ni mke wake. Ukiona mwingine anafanya ishara hivi, anazungumza na kwa mbwembwe mbwembwe, huyo ni mtu amempatia lifti njiani. Sikujua maana yake ni ipi. Au kwa vile wamezungumza mambo mengi. Lakini sasa ningeomba kuelezea hiyo bega kwa bega. Mme mzuri lazima awe kiziwi na mke mzuri lazima awe kipofu. Mme mzuri lazima awe kiziwi. Kwa kawaida mwanaume anatumia macho na mwanamke anatumia masikio, wanashirikishana. Huyu ni mzuri kwa kuona, huyu ni mzuri kwa kusikia. Lakini kuna mambo mengine pawepo na uziwi na mambo mengine pawepo na upofu. Neno bega kwa bega linadokeza ushirikiano. Neno bega kwa bega linadokeza kubebeana mizigo. Bega ni kiungo ambacho kinaunganisha mkono na shingo, bega. Lakini Biblia inasema kamusi inasema bega kwa bega, haijasema jicho kwa jicho. Jicho kwa jicho ni kisasi, jino kwa jino ni kisasi, mchubuko kwa mchubuko ni kisasi, jeraha kwa jeraha ni kisasi. Ni kama ile methali ya Wahaya inayosema engaro ibiri kuna abishanya, yaani mikono miwili inaoshana, mikono miwili inaoshana. Mtakatifu Agustino alipokuwa anaelezea kifungu hiki cha Biblia alisema hivi, naomba nimnukuu: kama Mungu angetaka kumfanya mwanamke bwana wa mwanaume, angemuumba kutoka kichwani mwa mwanaume. Kama angetaka kumfanya mtumwa wa mwanaume, angemuumba kutoka kwenye miguu ya mwanaume. Lakini alimuumba kadiri ya Biblia kutoka upandeni mwake, kuonesha kuwa mwanamke alipaswa kuwa mwenzi wa mwanaume, kama Mungu alivyosema, si vizuri mwanaume kukaa peke yake. Na aliona wanyama aliowaumba hawafanani na Adamu, akasema ni muumbe wa kufanana naye. Aliona afanani na nguruwe, afanani na kuku, afanani na swara, akasema ni muumbe wa kufanana naye, wa kufanana naye. Kwa hiyo point yetu ya kwanza, sali pamoja, kaa pamoja. Sali pamoja, kaa pamoja. Ili kukaa pamoja lazima kusali pamoja. Na kwenye familia watu wengi wanasali pamoja. Kuna mtoto mdogo usiku alikuwa amemtembelea babu na nyanya yake, usiku akaanza kusali. Sala yake ilikuwa hivi: mpendwa Mungu, mbariki babu, mbariki bibi, mbariki mama, mbariki baba na wanafamilia wote, bariki kuku, na kushukuru kwa kuweza kukaa na babu na bibi, tupe usingizi mnono.
Ghafla alitazama juu kwa sauti kubwa, mpendwa Mungu, usisahau, naomba baiskeli wakati wa siku yangu ya kuzaliwa, birthday, naomba baiskeli. Mama akasema, vipi wewe, Mungu sio kiziwi, mbona unaongea kwa sauti ya juu? Akasema, hapana, babu asikii, ndiye atanipatia baiskeli. Alitaka babu ashiriki majibu ya sala. Kwa kawaida familia inashiriki majibu ya sala. Sali pamoja, kaa pamoja. Kuna msemo nimeona kwenye roli, huwezi kuingiza vocha bila kuikwangua. Zile za karatasi, huwezi kuingiza vocha bila kuikwangua. Lazima ukwangue, lazima ufanye kitu. Huwezi kumwomba mtu Mungu akupatie kitu bila kufanya kitu, lazima kufanya kitu. Wanafamilia lazima kutembea bega kwa bega. Papa Pio wa 12 alisema mtu bila sala ni kama mti bila mizizi, na familia bila sala ni kama mti bila mizizi. Kadiri ya Monsinyo Arthur Tony alishaaga dunia. Monsinyo Arthur Tony alikuwa mhubiri mzuri sana. Kuna watu waliniinspire katika maisha yangu nikiwa mwanafunzi wa upadri. Wa kwanza alikuwa ni Askofu Mkuu Fulton Sheen. Aliniinspire sana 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 sana. Lakini wa pili alikuwa ni Monsinyo Arthur Tony. Mwaka 76 alielezea katika utafiti uliofanyika Marekani, ndoa moja kati ya ndoa 4 iliishia kwa wanandoa kupeana taraka. Lakini kati ya ndoa 57 moja iliishia kwa wanandoa kupeana taraka kwa wanandoa waliohudhuria maadhimisho ya ibada kanisani. Ilikuwa ni ndoa moja kati ya 57 waliokwenda kanisani. Kwa hiyo kwenda kanisani kunasaidia wanandoa. Na katika utafiti wake alisema kati ya ndoa 500 ni ndoa moja ambapo wanandoa walishia kupeana taraka katika familia ambapo palikuwepo na kusoma Biblia pamoja na kusali pamoja. Kwa hiyo sio wengi wale ambao wanasoma Biblia pamoja na kwenda kanisani pamoja. Na ndio maana tunasikia katika jumuiya ya kwanza ya Wakristo tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Tupigilie mstari neno wakidumu, wakawa wakidumu katika fundisho. Familia inayosali pamoja si kwamba inadumu pamoja, lakini familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Naomba tuseme kwa sauti ya juu, familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Unaweza kukuta wengine katika familia, wengine wanalia jikoni, wengine wanakula wanatazama TV, wengine wanakula hata house boy au mouse girl analia kule nani jikoni, awali pamoja, wali pamoja. Lakini familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Hata Baba Mtakatifu Papa Francis ameambia wanafamilia, mnapoenda kula simu ziweke mbali, hata simu ziweke chumba cha kulala, ili shughuli ya kula iwe ni shughuli ya kula pamoja. Padri Patrick Peyton ndiye aliyeleta msemo kwamba familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Mimi naongezea, huu ni wa kwangu. Familia inayokula pamoja, familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Sasa mwingine anachukua chakula mbele ya TV, mwingine anachukua chakula jikoni, mwingine anachukua chakula kitandani. Familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Katika kula utaweza kuona jinsi watoto wako wanavyokula, unaweza labda kuwasaisha, kuwarekebisha. Sasa kama unalia kwenye TV na watoto wako mezani, ama mko mezani watoto wako kwenye TV, au mwingine baada ya kuwa anachukua simu anaanza kuangalia. Chakula ndicho kinawaunganisha watu, tunakula pamoja. Ndio maana tuna methali Bukoba inasema eishemo kifuko kimo, eishemo kifuko kimo. Yaani watoto wa baba mmoja wanakula sahani moja, na ndio maana pakiwepo na ugomvi wanamaliza na watu kula pamoja. Kwa Hiyo familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Ndio maana katika kanisa tuna meza mbili. Tuna meza ya neno la Mungu, lakini tuna meza ya chakula. Tunakula pamoja, na tunapokula pamoja tunadumu pamoja. Kula pamoja ni jambo muhimu sana. Kula pamoja katika familia, kula pamoja, kula pamoja. Sio tu kula pamoja, hata kucheza, hata kucheza. Baba, usione aibu, usione aibu kucheza na watoto, usione aibu. Siku moja kuna mtu alimtembelea mfalme aliyekuwa anaitwa Henry. Alikuwa ni barozi, amemtembelea mfalme. Alikuta amekaweka katoto kwenye mabega. Mfalme anakazungusha, anacheza nako. Huyu alipofika akashangaa. Akasema, unashangaa nini? Umezaa watoto? Akasema ndio. Ah, basi utanielewa. Akawa anacheza nako. Akawa anacheza nako. Kuna baba mmoja alikuwa ni mwanasheria. Mtoto wake alikuwa anamwambia, baba, naomba tucheze kidogo. Akasema, nenda cheza mitaani. Baba akafa ghafla. Baadaye katoto kaliishia kuwa katoto ka mitaani. Hakuwa na muda wa kucheza. Siku moja mama amemkuta baba anacheza na watoto kwenye pasparama. Akasema, wewe mbona unaharibu pasparama zangu? Akasema, hapana, hapa si swala la kukuza pasparama, ni swala la kukuza watoto. Wanacheza kwenye pasparama. Kwa hiyo familia inayocheza pamoja inadumu pamoja. Naomba tuseme familia inayocheza pamoja inadumu pamoja. Mme na mke mcheze hata siku moja. Cheza pamoja, fukuzana. Cheza pamoja. Mseme tumezeeka, cheza pamoja. Kimbizana, fukuzana, taniana, cheza pamoja. Familia inayocheza pamoja inadumu pamoja. Familia inayosali pamoja inadumu pamoja. Familia inayokula pamoja inadumu pamoja. Familia ni kanisa, domestic church. Rabai Abraham Heschel alisema, kila kiumbe kina nyumba. Ndege ana kiota, mbwa mwitu ana tundu, nyuki ana mzinga. Roho bila sala ni roho bila nyumba. Kupiga magoti kunaifanya familia isimame na Mungu. Simama kwa kupiga magoti. Ukipiga magoti familia itasimama. Ukipiga magoti mme atasimama. Ukipiga magoti mke atasimama. Ukipiga magoti watoto watasimama. Ukipiga magoti miradi itasimama. Ukipiga magoti ujenzi wa nyumba yako utasimama. Kuna Wakristo walimwomba baba askofu, anasema hiki ni kigango, tunahitaji padri. Sasa mnahitaji padri wa namna gani? Sema tunahitaji padri atakayeweza kugusa mbingu amepiga magoti. Yaani padri anayesali. Kwa hiyo kukaa pamoja ili familia idumu pamoja, sali pamoja. Kukaa pamoja, dumu katika kusali. Kukaa pamoja, soma Biblia pamoja. Kukaa pamoja, nenda kanisani pamoja. Kukaa pamoja, nenda kwenye ibada pamoja. Kukaa pamoja, mshukuru Mwenyezi Mungu pamoja. Kukaa pamoja, msifu Mungu pamoja. Kukaa pamoja, toa ripoti kwa Mungu pamoja. Kukaa pamoja, mshirikishe Mungu pamoja. Kukaa pamoja, sali rozari pamoja. Kukaa pamoja, omba pamoja. Kukaa pamoja, fanya dua pamoja. Kukaa pamoja, fanya mazoezi pamoja. Kukaa pamoja, imba pamoja. Mtakatifu Agustino alisema, mwimbieni Bwana wimbo mpya. Zaburi inatuambia utasema naimba. Unaimba bila shaka, unaimba naweza kukusikia, lakini hakikisha maisha yako yanaimba tuni ile ile ya mdomo wako. Maisha yako yanaimba tuni ile ile ya mdomo. Maisha yanaimba tuni ile ile ya mdomo. Kile unachokiimba jaribu kukiishi. Kile unachokiimba jaribu kukiishi. Imba kwa sauti zenu, imba kwa mioyo yenu, imba kwa midomo yenu, imba kwa maisha yenu. Kuwa maneno yanavyosema, ukiishi maisha mazuri, ninyi ni nyimbo za maisha mapya. Huyo ni Mtakatifu Agustino.
Kwa hiyo sali pamoja, kaa pamoja, sali pamoja, kaa pamoja. Kuna wakati nilikuwa natoa mafundisho kama haya, lakini nilikuwa nasali sala ndefu ndefu kidogo. Sasa familia moja walinikaribisha mlo wa mchana, nikasali kasala kafupi, kakula chakula. Katoto kasema, Father Kamugisha, yaani ukiwa na njaa unasali sala fupi. Toto tuna matani, tuko innocent. Tunasema ukweli. Lakini ili sala yako isizuiwe, ishi vizuri na mwenzi wako wa ndoa. Hayo maneno tunayasoma katika waraka wa Mtume Petro kwake wa kwanza sura ya 3 mstari wa 7. Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusuzuiliwe. Ili kuomba kwenu kusuzuiliwe. Kanisa fulani, mchungaji mmoja alimwomba mzee wa kanisa akasema, ongoza sala. Mzee wa kanisa alikataa. Akasema, samahani mchungaji, wakati tunakuja kanisani tuli exchange maneno, tuligombana, sina muda ya kuomba, sina muda ya kusali, na Mungu hatasikiliza sala zangu. Kwa hiyo ili sala yako isizuiliwe, jaribu kuishi vizuri na mwenzi wako. Mkisali pamoja, mtakaa pamoja. Familia nyingi ambazo zimepata matatizo ni kwa sababu ya kutosali pamoja. Point ya pili, kupokeana. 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 Kuna baba mmoja alikuwa tajiri, lakini alikuwa na time kwake ilikuwa ni kitu muhimu. Time, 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 time. Unajua kuna watu ambao wana mind mambo ya muda. Kuna watu ambao wana mind mambo ya muda. Kusaidiana na mambo ya bega kwa bega si ya familia tu, hata hapa nakushukuru sana. Sasa mambo ya kumind time, kuna mwana falsafa Immanuel Kant akufunga ndoa, akuoa. Ile siku ya kufunga ndoa bibi harusi alichelewa dakika 3. Sema umechelewa, okay, imepita. Imepita. Immanuel Kant akufunga ndoa kwa sababu huyu alichelewa, mwana falsafa huyo. Sasa nina mfano ambao nataka. Kuna tajiri aliyemwambia mchungaji akasema, mimi na mind time, time, time. Nataka ibada hii iwe fupi sana. Na ikiwa fupi sana hata ile kanuni ukaifupisha, nitakupatia zawadi kubwa. Kwa hiyo ili apate ile zawadi akachakachua kanuni kidogo. Akamtazama bibi harusi, akamtazama bwana harusi, akamwambia bwana harusi, mpokee. Akamtazama bibi harusi na bwana harusi, akamwambia bibi harusi, mpokee. Alafu akasema neno la tatu, pokeana. Sema tumemaliza. Sema hapo utanipa zawadi yangu bila shaka. Lakini naomba niwakumbushe ile neno ambalo bwana na bibi harusi wao wanaambiwa. Padri anamwambia bwana harusi, unampokea huyu awe mke wako, unampokea. Ndilo neno linaloanza, unampokea. Na bibi harusi anaambiwa unampokea. Kwa hiyo suala la kupokeana ni jambo muhimu, na ndivyo maana Adam alivyotoka usingizi akakuta Mungu amemaliza operation, akampokea Eva kwa nyimbo, kwa mashairi, akatunga ushairi, akatunga wimbo, huyu ni nyama ya nyama zangu, huyu ni mfupa wa mifupa yangu. Ni wimbo ulikuwa na kiitikio, nyama ya nyama zangu, mfupa wa mifupa yangu. Akampokea kwa shangwe, akampokea kwa bashasha, akampokea kwa mashairi, akampokea. Kwa hiyo kupokea katika ndoa ni sala la kutembea bega kwa bega, unampokea. Ninaomba katika hili mwanaume usikaimishe, usikaimishe mapokezi. Naomba turudie, usikaimishe mapokezi, usikaimishe mapokezi. Yaani kukaimisha ni kama una delegate, ni kama mtu anaenda kwa niaba yako.
Labda huyu amekuja ametoka safari, ni mwanamke, mwanaume mpokee. Ama ni mwanaume amekuja ndani, mpokee, usikaimishe. Usitume mtu mwingine ampokee, usitume house girl ampokee, itakula kwako. Usitume house girl ampokee, usikaimishe mapokezi. Wengine wanapenda kukaa na ndugu zao, ni vizuri sana, lazima kusaidiana katika maisha. Umeolewa, unamleta dada yako, mdogo wako msichana, mkae pamoja. Na kuomba tafadhali, hata mdogo wako kama unampenda vipi, usikaimishe. Ni mdogo wako, ni dada yako, mlitoka tumbo moja, naomba usikaimishe. Ndio maana sala ya Baba yetu inasema usitutie majaribuni. Usifanye nini? Usikaimishe. Huku Bukoba waliweka tamaduni, waliweka utaratibu na wanaita tabu. Tabu ambayo ipo kwamba kati ya mkamwana na baba mkwe uwaga kuna umbali, aristocratic distance, yani unaweka umbali, unaweka umbali mkubwa, na ndio maana amwezi mkara meza moja, baba mkwe na mkamwana awali meza moja. Kwa nini waliweka hizo kanuni? Ni maisha, maisha ni shule. Kwa hiyo kanuni zingine labda wakuziweka, ngoja tuzipigie debe. Usikaimishe mapokezi, usikaimishe mapokezi, fanya wewe mwenyewe. Ni mtoto wa shangazi, msichana unaishi naye, usikaimishe. Ni mtoto wa mjomba wako, msichana umeamua mkaishi naye, usikaimishe. Biblia inasema usitutie majaribuni. Tuko wote, usikaimishe mapokezi. Kwa hiyo ni kupokezana, ni kupokeana, ni kupokeana. Tunasoma katika Biblia hapo Bwana Mungu alimtia mtu usingizi mzito, naye akalala. Alafu akatoa ubavu wake mmoja akatia nyama mahali pake. Bwana Mungu akaufanya ubavu alioutwaa katika mtu kuwa mwanamke, akamleta kwa mtu. Hapo mtu akasema, sasa huyu ni mfupa kutoka mifupa yangu na nyama kutoka nyama yangu. Yaani Adamu alitoa na jino la huko pembeni alipomuona, ni nyama ya nyama zangu, anafurahi sana. Alimpokea kwa kuimba. Aligundua kuwa yuko tofauti kabisa na viumbe vyote. Mungu ameumba mtu wa kufanana naye. Mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama zangu ni msemo wa Wayahudi ambao unamaanisha kwamba wao ni asili moja na ardhi moja. Kwa hiyo mpokee alivyo, kupokeana. Mabadiliko yanachukua muda, mpokee jinsi alivyo. Jambo la tatu ni kuwasiliana. Mojawapo ya sifa za wanandoa ni kuwasiliana. Tunasoma Yohana sura ya 15 mstari wa 15. Yohana sura ya 15 mstari wa 15. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Yeye ametuarifu, anatuita rafiki Yesu. Katika urafiki kuna kuwasiliana, anatutaarifu yote. Na mwanandoa muarifu na mtaarifu mwenzako. Adam, Mungu alipomuumba alimwambia, hii miti yote unaweza ukala matunda, lakini mti huu wa katikati matunda yake usiyale. Mti huu wa katikati matunda yake usiyale. Sasa wengine wanaotafsiri Biblia wakisikia mti wa katikati wanaweka vitu vyao vingi, eti kwa nini mti wa katikati?
Sicho unachokifikiria. Hauwezi ikawa kile kitu ambacho wanakifikiria watu wengi, kwa sababu aliwaambia mahali pengine, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Sasa wangezaa kama amiba, wangezaa by division. Sasa alipoambia huu mti wa katikati msile, alimwambia Adam, lakini Adam akufanya communication, akumwelezea hayo yote Eva. John Maxwell ni mchungaji sana mzuri sana katika leadership. Ametunga Biblia inaitwa Maxwell Bible, lakini Biblia ni ile ile, alichokiongeza ameweka notes, mitasari ya uongozi, na anaanza na Adam na Eva, kwamba Adam alishindwa katika masuala ya uongozi kwa sababu akumshirikisha, akumtaarifu Eva kila kitu kinaganaga, akumwelezea details zote kwamba kuna mti ambao Mungu alituambia msile, akumwelezea hayo, akumwelezea. Kwa hiyo Adam alifeili kama kiongozi, kama baba wa nyumba, akumshirikisha, akutoa mawasiliano mazuri, akumwelezea kila kitu. Mawasiliano ni uti wa mgongo wa familia. Kuna mwanaume ambaye alimwambia mke wake akasema, uko negative. Sawa, niko negative. Kione kabisa wewe ndio negative, msumbufu, una majivuno, unaishi maisha ya low, chini kabisa, ujali mtu yeyote, unajipenda, unapenda tumbo lako na unapenda marafiki zako, utimizi hadi yoyote. Naishi na mnyimi, mchoyo asiyekuwa na hisia, ufai lolote, wewe ni sura mbaya, sikupendi, sikupendi hata kidogo. Mwanaume akashangaa, akasema, nimeleta ripoti ya kipimo cha malaria, wamesema uko negative. Sasa hayo wakati mwingine ndio yanayotokea kwenye familia. Mtu hajamaliza maelezo, hujamuelewa, unamkatisha. Unaanza kumwambia wewe ulivyoelewa, ulivyotafsiri. Kumbe huyu hajasema wewe uko negative, amesema bwana, kipimo cha malaria hauna malaria, ni negative. Sasa yeye kafikiri yeye matusi. Kuna wakati mwingine mtu anapenda kusikiliza, kusikia anachopenda kusikia. Yeye tayari ana mambo yake. Kwa hiyo hiyo ni changamoto katika mawasiliano. Ninawaomba mzingatie yafuatayo katika mawasiliano. Kwanza, katika mawasiliano, achana na jibu la neno moja. Achana na jibu la neno moja katika mawasiliano. Achana na jibu la neno moja. Kwepa neno moja kwa gharama yoyote. Mwenzi wa ndoa anakuambia, I love you dear. Asante. Sasa kwepa kwa gharama majibu ya neno moja. Mwenzi wa ndoa anakuuliza unajisikiaje? Vizuri. Mwanamke anamuuliza mwanaume, umebeba nini kwenye nani chakula? Hawezi kusema nimeleta limau, nimeleta samaki, nimeleta nini. Mwanaume anauliza mwanamke, unapika nini? Chakula. Mbona umechelewa kazini? Kazi. Anakuuliza leo unavaa shati gani? Sijui. Mwanaume anauliza unanawa unaenda wapi? Usinisumbue. Kwepa kwa gharama zozote jibu moja. Kwepa kwa gharama zozote jibu moja la neno moja. Elezea mambo.
Katika mawasiliano usimfanye mtu ajisikie ni wahovyo, bali mfanye ajisikie ni wa maana na mkubwa. Usijifanye mtu ajisikie ni wahovyo. Kuna mtu mkubwa anayemfanya mtu ajisikie mdogo, lakini kuna mtu mkubwa anayemfanya kila mtu ajisikie mkubwa, alisema Gilbert Chesterton. Usiwafanye watu wajisikie wadogo, wanafamilia wajisikie wadogo, mfanye mwenzi wa ndoa ajisikie mkubwa. Hata ukiwa mbele ya watu msifie. Hata ukipata nafasi ya kuzungumza, mko kwenye jumuiya ndogo ndogo, msifie mme wako, msifie mke wako ili ajisikie vizuri, msifie. Kama wanazungumzia labda mambo ya typewriter, sema mke wako anafahamu vizuri sana hicho kitu, ni mtaalamu. Wakigusia kitu fulani, waambie mme wako ni mtaalamu sana, na yeye asikie. Msifie mbele ya watu, msifie mbele ya watu. Ndiye alivyokuwa anafanya marehemu Sebastiani Kinyondo. Kila mara kabla ya kuzungumza alikuwa anaongea habari za mke wake Koburungo, anamsifia mbele ya wapiga kura. Sisi tulikuwa hatumjui mama Koburungo. Nilivyoenda Dar es Salaam nilijitahidi nimtafute nimuone, tukaonana tukapiga picha ninayo kwa sababu alikuwa anamsifia sana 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 sana. Niona nikasema nikipata bahati nimuone. Lakini hiyo ndivyo mnavyobidi mtende hivyo, msifie aonekane ni mkubwa, usimdhalilishe mbele ya watoto. Sasa mwanamume anaweza kaongea akawa anaongea na watu wengine, ukasikia mwanamke anaongea na watoto, sikia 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 sikia, baba yenu hana point, anaongea pointless tu. Msifie mbele ya watoto, msifie mbele ya watu wengine, ili na yeye ajisikie vizuri. Hayo ni